Msanii wa maigizo huyu tunamweka kwenye kategori ya wasanii wachekeshaji Tanzania. Ni legend, lakini ni moja kati ya wasanii pendwa, na kipindi hicho tukizungumzia hawa watoto 2000 kidogo waelewe, alikuwa ni moja kati ya wasanii wazuri sana. Moja kati ya mahojiano ambayo ameyafanya msanii huyu Asha Boko almaarufu, alikuwa anazungumza kisa na mkasa ambacho kilitokea kwenye maisha yake juu ya marehemu mtoto wake. Akawa anazungumzia namna gani ilikuwaje mpaka mtoto wake alifariki. The history anasema kwamba siku moja mtoto wake alichukuliwa na jamaa na alikuwa ni kama mpenzi wake tuseme, wakaenda sehemu ya kupumzika, I mean guest house, and then baada ya hapo kuna siku kama mbili simu haipatikani na mtu hapokei simu. Dada yake na mtoto wake akawa anamtafuta, na kwa sababu alijua wapi mdogo wake alikwenda, basi alianzia hapo, akaenda hiyo guest house na kuuliza, bwana, mdogo wangu alikuja hapa na mtu fulani, nimekuja kumuulizia kwa sababu si kawaida yake simu yake kutokupatikana. Sasa watu wa pale guest wakawa wanapinga wakisema kwamba huyo mtu ameshaondoka kitambo sana, na sisi basi naomba nifungue nione sehemu ambayo chumba ambacho amechukua ili nijue kama imekuwaje, ameondoka ama imekuwaje ama hapatikani au kuna nini kimetokea. Lakini walinzi pale na wahudumu wakawa wanakataa kutokufunguliwa kwa ule mlango. Kwa hiyo kwenye mabishano, dada mtu akawa ameondoka. Ameondoka, unajua damu tena nzito kuliko maji. Akaenda akarudi. Akasema, bwana, nahitaji kuona hicho chumba kama kweli ameondoka ama nini kimeendelea, kwa sababu hapatikani huyu mtu. Na bado walinzi wakawa wamekataa, wakawa bado wanaweka msisitizo wa kusema fungua hawako nayo, fungua nayo bosi na vitu kama hivyo. Ikabidi dada mtu aende polisi. Polisi wakamwambia aende kwa mwenyekiti wa huo mtaa. Akaenda kwa mwenyekiti wa huo mtaa, wakatoka hapo wakaenda polisi, wakaenda hapo guest pamoja. Akawa amesema sasa mwenyekiti kwamba tunaomba tupate hiyo funguo ili ndugu yake apate ule moyo wa kuridhika. Kama ndugu yake hayupo basi, kama yupo pia watu wajue wapi wanaanzia. Kwa hiyo wao wafanyikazi wa pale wakawa wanajaribu kutafuta funguo, namna ya kufungua ule mlango. Kwenye kutafuta tafuta, kujaribu jaribu funguo, wakapata funguo moja ikawa imefungua ile guest. Kufungua dada mtu akawa amemuona mguu wa mdogo wake chini ya kitanda, na kitanda kikawa kimefunikwa vizuri kabisa. Kukawa na taharuki pale, ni nini ambacho kimeendelea? Amepata taharuki ya kusema kwamba mdogo wangu ile pale na vitu kama hivyo. Watu wakabaki na mshangao, kuna kitu gani kimeendelea? So wakamtoa ule mwili na then wakaupeleka hospitali. Kwanza wakapitia polisi and then wakapeleka hospitali kwa ajili ya vipimo, lakini haukuchukua muda mrefu, ikabidi wafanye maziko kwa sababu ulikuwa tayari ushaanza kuharibika, kwa sababu inavyoonekana umepigwa pigwa na vitu fulani. Moja kati ya kitu ambacho yeye Asha Boko anakikumbuka kilimuumiza sana, kwa sababu anasema mwanae alikufa kinyama sana, na ni moja kati ya kitu ambacho kimemuumiza. Na hilo jambo pia likaendelea serikalini kujua chanzo cha kifo chake, lakini sababu ya kisa na mkasa, nini kilitokea mpaka mwanae kupatwa na majanga hayo ambayo yametokea. Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana Asha Boko juu ya kifo cha mwanae, na ndicho ambacho alikuwa anasimulia kwamba mwanangu alikufa kinyama sana, akiwa amekufa gesti chini ya kitanda, ikiwa haijulikani sababu ilikuwa ni nini mpaka mwanae kupelekea kufariki. Lakini pia inaonekana alipigwa sana sana yani.